Neno hilo hilo, hivyo vitu vyaweza kuamriwa kwa neno hilo hilo ambalo toka mwanzo lilikuwa limevuviwa na Roho Mtakatifu, na hivyo vitu vikapewa amri ambayo ikatimiza kupitia neno. Kwa hiyo Mungu anaweza kaamka kaja kimbunga hapa, akikivuvia kwa neno lake kimbunga kinatuua. Sio lazima lije jeshi wala. Akiamuru kwamba anataka mvua inyeshe huko baharini, sasa hivi tumekaa, maji yanakuja, yanavuka tu mpaka, yanavunja sheria aliyoiweka, inakuwa ni silaha ya Mungu. Usingeweza kufikiria vimbunga ambavyo vinatokea sasa hivi. Wanasema sisi kimetoka kimbunga gani kwenye bahari kimesomba watu, isingefikiria. Lakini vitu vyote ni silaha za nani? Za Mungu. Anaweza akatumia upepo, anaweza akatumia maji, anaweza akatumia hewa, anaweza akatumia mawe ya mlimani. Vitu vyote ni silaha za Mungu, sababu vilitokana na neno, viliumbwa na neno na vinatii neno. Vikiamrishwa vitasimama na vitafanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa haya mambo yote unaweza kukuta kwamba wewe umekaa unashangaa, unakuta kimbunga, upepo anavigeuza kuwa silaha na vinaumiza na vinaua na vinaharibu. Kwa sasa hali hii ya kwenye jamii ya kawaida, yani kwenye maongozi ya kawaida na ya kiroho, haitofautiani kwenye miji ya ulimwengu karibu yote. Kwa hiyo haya yanapotokea, ambao ukianza kuelezea, hayafanywi na vitu vingine zaidi ya mwanadamu ambaye alipewa kumiliki na kutawala. Mungu alitegemea huyu mwanadamu akiishi kwa kufuata neno lake angemiliki na kutawala kwa njia chanya. Lakini mwanadamu amefika mahali ameasi. Kwa badala ya kutawala kwa njia chanya, anatawala kwa njia hasi. Sasa hivi watu hawaogopi kukutana na simba. Anaogopa kukutana na mwanadamu mwenzake ambaye anaweza kamua wakati wowote. Ule moyo wa ubinadamu ambao Mungu aliumba ndani ya watu haupo. Sasa fikiria hawa ndio wamekuwa viongozi. Sisemi tu viongozi wa serikali, hata wa kiroho, hata wa kimila. Kwa hiyo unakuta mambo yanayofanyika mengi tunalia leo. Tunaweza tukamkemea shetani, wakati mwingine shetani hayupo, kwanza anashangaa. Unaposema toka shetani, yeye hata hajahusika. Ila watu kwa tamaa zetu wenyewe tumefika mahali hatukumbuki. Nimesema kwamba kuna mwacha Mungu na neno lake. Kwa ndani tumekuwa zaidi ya wanyama. Mnyama hana nafsi ambayo inakuwa na akili ya kufikiria. Yaani tunafanya zaidi ya wanyama. Ninasema kwamba kwa nini tunamsingizia shetani? Sasa inabidi turudi kwenye toba ya Mungu ili asaidie kwamba hawa watu ambao ni viongozi wetu wanaokosea tuweze kuomba toba na rehema. Tuache kunungunika, tuache kuwanyoshea vidole. Hata ungeweza kwa kwenye nafasi na ukakosea. Ndio maana ni muhimu sana kuombea viongozi. Ameokoka hajaokoka, ombea kiongozi. Biblia inasema moyo wa mfalme huwa katika mikono ya Mungu, anaweza akaugeuza kama maji ya mto. Kwa ombea kiongozi. Kiongozi yote muombee. Fanya toba, fanya rehema kwa ajili ya kiongozi ili Mungu apate nafasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kuna uongozi, kuna uovu kwenye viongozi. Unakuta na watu wameendelea kufanya huo uovu. Sasa na Mungu anawatafuta watu au mtu ili waongoze watu waweze kugeuka na kumrudia Mungu. Mungu hatashuka yeye leo ashuke aseme nimekuja leo sasa, nimekuja Tanzania nataka mgeuke. Mungu anataka wanadamu hawa hawa ambao wamepata neema ya wokovu wakaelewa wao ni wakina nani, kwamba wamepewa kutawala na kumiliki, si katika majumba, ila katika ulimwengu wa roho.
Waweze kufika mahali mazingira ambayo yameharibiwa na mfumo wa kidunia uweze kugeuzwa. Tukisoma katika Ezekiel 22 mstari wa 30, Ezekiel 22 mstari wa 30, Biblia inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa hiyo Mungu anangoja apate mtu. Unajua, kwa miaka hii karibuni pamekuwa na ukimya kidogo, lakini miaka ya nyuma, sijui kama watakumbuka wengine wachache, ulitokea nadhani ilikuwa mwaka wa 94 95, alitokea yule Mwasubi, sio Mwasubi mhubiri, alitokea tu Mwasubi mwingine. Yeye alitumwa na Mungu kuonya Tanzania kwa habari ya umwagaji wa damu wa kutoa mimba. Alitembea Tanzania nzima anahubiri na kuomba toba. Ikafika mwaka mwingine akapita mwingine. Yaani Mungu anatafuta watu watakaosimama mahali palipobomoka ili waombe. Mungu anasikia maombi. Mungu anachotafuta ni watu, ni mtu asimame mahali ambapo pameharibika, kwa sababu hawa walioko huko juu wakati mwingine hawaoni na hatuwezi kuwalaumu. Inawezekana vyanzo vyao vya maisha yao hayakuwa ya kimungu, kwa wamefika mahali hawaelewi. Lakini wewe umepata neema, una uwezo wa kusema kumwombea rais wewe peke yako, hata kama huonekani, na Mungu akasikia. Ukaombea mawaziri, ukaombea wabunge, ukaombea wakuu wa wilaya, na Mungu akasikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sisi ifike mahali sasa Mungu ametukumbusha tusitake akosekane mtu au watu wa kusoma mahali palipobomoka, ili Mungu asije akafikia mahali akamwaga ghadhabu yake juu yetu na kututeketeza. Kuna uovu uliozungumzwa viongozi. Tunajua kuna viongozi wa aina mbili kama sio tatu. Tunao viongozi wa kiroho, tunao viongozi wa kimwili, ambao kwenye kimwili kuna wa serikali na kuna kimila. Tuanze na wa kiroho. Tuangalie nini cha kutubu kwa ajili yao. Tunajumuisha wale wanaoitwa viongozi wa Kikristo siku za leo, ambao wengi wanafanya maovu ambayo yanaletea kanisa madhara yasiyopimika. Kwanza kabisa, na mimi mwenyewe nilikuwa kiongozi, wengi wamekosa utiifu na uaminifu kwenye wito wao mbele za Mungu na wanadamu. Viongozi wengi wamekosa utiifu na uaminifu wa wito wao mbele za Mungu na wanadamu pia. Kukosekana utiifu na uaminifu kwenye wito. Kwa hiyo bila kujua wamemdharau Mungu na neno lake. Ingawa maendeleo mengi tutakayosoma au maeneo mengi, maandiko mengi yameelezea kuhusu wachungaji, lakini pia hayo hayo yanafanywa na manabii, yanafanywa na wainjilisti, yanafanywa na mitume, yanafanywa na walimu. Tutasoma andiko la kwanza kwenye Yeremia 23 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Yeremia 23 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Mstari wa pili, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaolisha watu wangu, mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu kwa matendo yenu, asema Bwana. Naweza nikasema sasa hivi watumishi wengi wamesimama kwenye utumishi wa kuangalia zaidi faida, lakini sio wa kuangalia kondoo. Hasa kama hawezi kuwachunga kondoo walioko makanisani, walioko nje inakuwaje? Na ndio maana wanachukulia kwamba neno la Mungu kwao limekuwa kama si la kweli. Niliongea nadhani Jumapili nikasema nashangaa sana unapokuta mtu aliyeokoka mtumishi anapinga neno la nani? La Mungu kwa ajili ya uasili wake na faida yake. Kusoma pia Yeremia ile 50 mstari wa 6 mpaka wa 7. Naonyesha tu maandiko machache.
Yeremia 50:6-7. Sema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotesha milimani, wamekwenda toka mlima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika. Mstari wa 7, watu wote waliowaona wamewala, na adui zao walisema, sisi hatuna hatia, kwa kuwa hao wametenda dhambi juu ya Bwana aliye kao lao la haki, yaani Bwana tumaini la baba zao. Kwa kumbe inapofika wachungaji wanakosea, wainjilisti wanakosea, manabii wanakosea, mitume wanakosea, Mungu anaona kabisa kwamba hawa watu wamewapoteza na kuwapotosha watu. Anasema wanatoka kilima hiki wanakwenda kilima kingine. Halafu dunia inawala, na wale maadui wanapowashambulia na kula, wanasema sisi hatuna hatia, ni kwa sababu hawa watu wamekosa ile hali ya kumtii Mungu wao ambayo ni haki yao. Ndio maana nasema kwamba tunaenda toba na rehema kwa ajili ya watumishi viongozi. Sasa wameshaingia kwenye mashimo, wameshaingia kwenye magereza, hawajielewi. Kwa wanapokosa wao wanakosesha mpaka kondoo. Bwana asifiwe. Kwa kosa la watumishi linawafanya watu wafuate imani nyingine ya kinyume na Mungu wa kweli.